Leo nataka nikuonyeshe nguvu ya akili yako. Akili yako inaweza kufanya kitu chochote, na kitu chochote ambacho ukikiamuru kinaweza kutokea. Akili yako imepewa nguvu hiyo na Mungu. Sasa ili unielewe, nitakupa mfano huu hapa. Nina funguo na kamba. Sawa sawa, kamba tu. Sasa mimi nimeweka kamba nyeusi, sio lazima ukaweka kamba nyeusi, kamba yoyote. Sasa mimi nilipata kamba nyeusi nikaweka hapa. Sasa nataka nikuonyeshe nguvu ya akili yako. Sawa sawa, hiki kitu kifanye wewe mwenyewe nyumbani, utaamini haya ninayokuambia. Chukua kamba kama hivi, sawa sawa. Ukishachukua kamba, funga kitu kama hivi nilivyofunga mimi, nimeweka funguo. Sawa sawa, wewe unaweza kuweka kitu chochote ambacho unacho. Ukishaweka kama hivi, sasa anza kuamuru. Komandi yoyote utakayetoa, hiki kitu kitatokea. Mimi sitatikisa huu mkono kabisa hapo. Naomba utazame mkono wangu, tazama hiki, alafu nitaanza kuamuru hii funguo ifanye hivi, ifanye hivi, itakuwa inafanya. Tazama kwa makini. Sasa nataka hii funguo, si unaona inafanya? Nataka ianze kutoka upande huu iwe inaenda upande huu. Tazama. Mimi sijatikisa. Unaona inachokifanya? Unaona? Unaona? Sijatikisa mkono wangu. Sasa nataka hii funguo isimame. Sitaki icheze. Nataka ianze kucheza lakini duara. Izunguke duara. Unaona? Sijui unaona lakini. Nataka isimame. Wow, nafikiri umeweza kuona hiki kitu nimefanya hapa mbele yako. Sasa na wewe nenda fanya nyumbani. Sasa kafanya nyumbani, utaona unachokuwa unakiwaza, wala usiongee. Sasa mimi hapa kidogo nilikuwa naongea. Wewe waza tu kwenye akili yako. Sema nataka kianze kucheza hivi. Sasa nataka kizunguke. Nataka kifanye hivi, utaona hicho kitu kinafanya. Funga kitu chochote, ning'iniza hivi, shika, uone kinafanya. Sasa hiyo nguvu ambayo unaona unaweza ukaamuru kitu kikafanyika hapa, ndio unaweza ukaamuru kitu chochote kwenye maisha yako kitokee na kikatokea. Cha msingi tu uwe na imani. Ndio maana vitabu vitakatifu vinasema hivi, ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali unaweza kuhamisha milima. Wala haikusema uongo pale, ni kweli kabisa. Kuna watu tunajidharau, kuna watu hatujipendi, kuna watu tunajiona maskini. Ukishajiita we maskini, haitokaa hata siku moja ukawa tajiri. Lakini ukisema hiki kitu mimi naweza, haitokaa hata siku moja ukashindwa. Sasa hiyo ndio nguvu ya akili yako. Ndivyo ilivyo kwenye maradhi. Ukisema mimi huu ugonjwa umenishinda, huo ugonjwa utakufa nao. Ukisema huu ugonjwa nataka utoke, huo ugonjwa unatoka. Ukisema hiki kitu mimi sikitaki, hicho kitu hakitakaa na wewe. Kitu akili yako ikikipuuza, hicho kitu huwa kinaondoka. Kitu akili yako ikikishikilia, hicho kitu kinabaki. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na maradhi, hebu anza kujifunza kukomandi kutoka kwenye akili yako kwa sitaki haya maradhi, automatic yanaondoka. Sitaki umaskini, automatic unaondoka. Sitaki hiki, automatic kinaondoka. Sawa sawa. Lakini ukianza kukifikiria, ngoja nikafanye pale kwa sababu na fulani alifanya, hakiondoki. Yaani lazima uwe confidently kusema hiki kitu sikitaki, kinaondoka. Hiki kitu nataka kiwe hivi, kinakuwa. Hiki kitu kiende hivi, kinakwenda vile unavyotaka wewe. Akili yako imepewa uwezo huo niliokuonyesha hapa. Sasa unaweza ukawa na mashaka na mimi, Sasa fanya wewe nyumbani huo mfano niliokuambia, au ikiwezekana kitengeneze hicho kitu, mpe mtu, mwambie niliyokuambia, utaona hivyo vitu vinafanyika. Hivi ndivyo Mungu ametupa uwezo. Sasa huu niliokuonyesha ni uwezo mdogo sana kati ya uwezo mkubwa ambao Mungu ametujalia. Kwa hiyo acha kujidharau, acha kujichukulia poa. Wewe ni wa thamani kubwa sana. Mungu ameweka kitu kikubwa sana ndani yako ambacho pengine hujui tu jinsi ya kukitumia. Kitumie hicho kitu. Hii nguvu ya kuamuru hii unayo. Amuru matatizo yako yaondoke. Amuru baraka zije ndani kwako. Amuru kila kitu unachotaka na kitakuwa. Mungu ameweka hiyo ndani yako, itumie. Tofauti ya maskini na tajiri iko sehemu ndogo sana. Tajiri anaamuru, maskini anajidharau. Leo maskini ukipewa milioni 100, tukikutafuta baada ya miaka 5 ni maskini. Tajiri ukimwacha bila kitu, ukimtafuta baada ya miaka 5 ni tajiri. Kwa nini? Tofauti iko hapa kwenye komandi. Maskini hana komandi, tajiri anayo. Anza kukomandi vitu vije kwenye maisha yako, vitu vizuri vije kwenye maisha yako, vitakuja. Vitu vibaya viondoke kwenye maisha yako, vitaondoka. Mungu amekupa hiyo karama, itumie. Kila mtu anayo, kila kiumbe anayo. Ukisema hiki kitu nakitaka, kitakuja. Ukisema hiki sikitaki, kitakwenda. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri sana kwenye mfano huu wa leo. Ikiwa una changamoto inakusumbua, unatamani kupata usaidizi kutoka kwetu, usisite. Unaweza kuwasiliana na sisi, namba yetu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Mbezi kwa Msuguri. Tuko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV. Msisahau kwenda kutengeneza huu mfano na muwafundishe wengine nguvu ya akili ambayo Mungu ametupa.